Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka1 TV tarehe 25 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, Mwenga pamoja na Uvira, hali ya wambaya Kipupu, M23 wajitanua zaidi. Uvira, mazishi ya msanii Mr. Gave yavunja rekodi ndani ya jiji la Uvira. New York, kiongozi wa mahakama ya CPI Mr. Khan atupwa nje. Matangazo haya pia unayapata kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na usikose pia kushiriki na sisi ndani ya Operation Saidia Muzalendo, na vilevile unasikiza Baraka1 TV kokote pande nne za dunia, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio ambayo kunazidi kuridima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze moja kwa moja na taarifa kutoka Kipupu huko maeneo ya sekta ya Itombwe ambako hali yazidi kuwa mbaya, M23 wazidi kujitanua. Hii ni mara ya tatu ambako magaidi wa M23 wamekuwa wakijaribu kushambulia Kipupu bila mafanikio. Kuamkia siku ya tarehe 24 za mwezi wa 7 2026, magaidi wa M23 muungano wa Twirwaneho Red Tabara wameweza kuvamia kwa mara nyingine tena sekta ya Kipupu ndani ya sekta ya Itombwe na hivyo kufanikisha kuingia katika hayo maeneo. Ila kabla ya kuingia kwao katika hayo maeneo, nini ambacho kilitokea na kitu gani ambacho kilifanyika mpaka kufikia kuingia katika hayo maeneo? Taarifa kutoka maeneo ya Kipupu yanasema ya kwamba M23 wamekuwa wakitumia ndege isiyokuwa na rubani maarufu kama drone na hivyo kushambulia sehemu mbalimbali bila kuangalia wingi wa watu na mali za watu ambazo zimekuwa zikipata madhara makubwa. M23 walishambulia nyumba za raia, walishambulia pia raia, mashamba pamoja na mifugo, na hivyo kusababisha raia kukimbia makazi yao na hata pia wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukimbia kambi zao na wazalendo kujaribu kupambana na M23 lakini bila mafanikio. Kutoka katika maeneo ya Kipupu, raia wanazungumza kitu gani? Mmoja kati ya wananchi wanaopatikana katika hayo maeneo ya Kipupu.
Hii sauti tunatoa ni pole Itombwe, pole pole sana Itombwe kwa gisi imesongwa sana na adui anayojulikana kwa jina la M23.
Tangu hapa
Jana mpaka leo adui ametingilia tena na hali mbaya ya kutupiga na drone, yaani drone ndio risasi ya kwanza anatangulia nayo.
Vrema.
Ni pole sana Itombwe na pole kwa Wakongomani walio Mkongo. Kuzaliwa Mkongo vrema ni sawa mtu mwenyewe anazaliwa kuzimu. Juu ya nini? Mkongo walikataza drone, lakini mshangao drone ya wageni ina ndio inasumbua Wakongomani ya Itombwe. Juu ya ile vrema tunaendelea kutoa pole Itombwe. Kwa kumalizia ni huzuni, huzuni, huzuni sana. Kipupu imelungula yote, nyumba ya sekta ya Itombwe imeteketea. Kalinga, Kiseke, Tumungu na Bindi, Kalulu yote imelunguziwa. Hiyo ndio pole tunasema kwa Wakongomani wanaopatikana mjini wa Itombwe mahali ya Kipupu. Hiyo ni huzuni.
Huzuni sana na mshangao kuona drone ambao umetatiza ninatoka kwa wageni wasio Wakongomani. Hiyo ndio mshangao. Na Umoja wa Mataifa ulisema drone zifungwe, lakini shida tena drone inaumiza, inaumiza. Pole Itombwe.
Wakaaji wa Kipupu bado wanaendelea kuzungumzia hali jinsi inavyoendelea maeneo ya Kipupu. Ujio wa M23 Kipupu ni kuzidi kuleta matatizo makubwa na hivyo kuweka hatari kubwa sekta ya Itombwe pamoja na tarafa nzima ya Fizi. Fizi Centre pia iko hatarini, vilevile Baraka itakuwa pia iko hatarini, na hata pia njia ya kwenda Force Bendera kuingia mpaka maeneo ya Manyema mpaka Kalemi pia kote huko kutakuwa kuko hatarini. Nini ambacho kinahitajika kufanyika kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazalendo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Huyu hapa mkaaji kutoka maeneo ya Kipupu akisimulia hali jinsi ilivyojitokeza.
Jambo tena. Antuka M23 gisi munajuaka gisi inakuwaka inajilerie na benzake bale balie bake bote tena imeanza mapambano busubuhi ya leo kwa mukia leo Kipupu leo siku ya tano tariki 24, yaani vita tena Kipupu ni danze drone kabisa inatomboka sasa, drone njo inatushambulia na sisi hatuna msaada yoyote, ni gouvernement ilitukimbiaka. Mpaka hivi tunaendelea kupambana, lakini ile drone njo problème sana, njo hiyo.
Wazalendo na wao pia hawakuweza kubaki kimya, walichukua nafasi hiyo kuzungumzia hali inayoendelea huko maeneo ya Kipupu. Kamanda James Fyeka Adui ambaye ni kiongozi wa kundi la APC ameweza kutoa taarifa kwa wananchi na viongozi wa wazalendo pia kwa viongozi wa FARDC kutokana na uzembe unaofanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uongozi mbaya unaoendeshwa na baadhi ya viongozi wa FARDC, zaidi akigusia kauli alizokuwa akizungumzia kuhusiana na Komanda Rejo kuhitaji kubadilishwa kwake. Imekuwa ni kauli tata na mpaka sasa hivi Kipupu iko mikononi mwa magaidi wa M23 kulingana na taarifa za James Fyeka Adui.
Wakongomani wote, nakuja mimi mtoto wenu General James Fyeka Adui, nikija kualerte, kuambia raia yote ya Kongo, kuambia serikali ya kwamba nchi yetu kwenye inaelekea fasi mbaya. Nchi yetu inaelekea fasi mbaya, kwenye nchi iko inaelekea ni fasi mbaya, na hatujui serikali yetu iko na wazia sisi Wakongomani hatuwazia nini, kuona mingine mingi ya Haut Plateau ya Uvira na Fizi na Mwenga inaendelea kudhibitiwa na AFC M23 Twirwaneho Red Tabara FNL za Bampema. Hao wote walifanya coalition moya ili waendelee kushambulia vijiji vya Kongo, waendelee kushambulia mingine ya Wakongomani, na kuja kuwainformea kwamba Kipupu deja iko mu mikono ya AFC M23 Twirwaneho Red Tabara FNL za Bampema, iko mu mikono ya adui Kipupu. Na kuwainforme tena ya kwamba Mitamba adui anapatikana huko Mitamba, ni hapa yulu ya Uvira, karibuni na Uvira. Adui AFC M23 Twirwaneho Red Tabara FNL za Bampema walifanya coalition moya kuwatakia kushambulia vila ya Uvira mpaka Burundi. Ndio maana na hii message yangu wenzetu wa voisin wetu Warundi nadhani wataisikia. Hiyo ndiyo mlengo ya Red Tabara kujichanga na M23 AFC na Zabampema washambulie Uvira na wavuke mpaka Burundi. Nitaendelea kuwashutumu wenzetu wa viongozi, erere tuko nayo kwenye adui amedhibiti, Tuko tunafichika watu kuwaambia ukweli kwenye adui iko, tunaanza kusema eti adui hayakamata fasi na déjà adui ndo iko kwa ile fasi pale. Ile siyo kushinda vita. Kushinda vita sio kufichikia adui kwenye iko. Hapana, ni lazima tuambie watu na serikali kwenye adui amekamata, kusudi tukamate stratégie nyingine ambayo tutafanya kwa kumsaka ule muhuni. Mkumbuke niliyo yasema kwa miezi ambayo ilipita, kwa discours ambayo niliyoisema ya kwamba kama hii nchi yetu inaendelea kuwa mbaya ni kupitia uongozi mbaya wa viongozi wetu wa serikali yetu ya Kongo. Niliposema kwa ajili ya mkubwa ambaye anasimamia Region Uvira, kwa hii miezi ambayo ilipita nilitoa discours kuona ya kwamba mkubwa wa region alituondoa eti tuondoke kwenye front za Katogota eti tuje Runingu. Ile stratégie ilikuwa stratégie gani ile? Na leo nchi yetu inaelekea wapi? Tulipotoka kufront Katogota Luvungi, nilitoa discours kusema ya kwamba sisi vision yetu turudie kufront. Niliposema hayo nilipata sanction. Wenzetu wa viongozi tena wa kizalendo wakaogopa intimidation ya commandant région, akawa intimider eti General James Fyeka Adui afungiwe kwa sababu nalomba haki yetu ya kwenda kumafront na haki yetu ya kulomba chakula kwa government yetu ya Kongo. Wenzetu wazalendo wakawa intimidés na commandant région, wale wale wenzetu wa commandant wa kizalendo wakakuwa tayari kunisuspendre eti mimi siko tena porte-parole wao, eti mimi nimekuwa suspendu kwa sababu natetea haki yangu. Leo nchi yetu sasa hapa iko inaelekea wapi? Nchi yetu iko inaelekea wapi? Na serikali yetu ya Kongo iko inatutakia nini? Kwa ndugu zangu wazalendo wenzangu, tufanye nguvu yote, tujiunge pamoja, tuwe na upendo. Najua depuis ile wakati nilitoa hiyo discours, chakula ya wazalendo inakuyaka mara kwa mara, wakipata sabuni kidogo zinakuyaka, lakini wenzetu wazalendo wa chuki mbaya kwa ajili ya intimidation ya commandant région, na wakafika wananivuta kwa ile liste. Hata mie wasoda wangu nao watawala hawapataki hata même 100 francs kwa ile ration ambayo serikali inatumaka, hata sake moya siipataki. Ile ni tribalisme tu ya wenzetu wa bazalendo, lakini tuko tunaendelea kudéfendre na tutaendelea kudéfendre na tutaendelea kugombania hii nchi yetu mpaka tuhakikishe wa kukufa kufe, wa kubaki abaki, tugombanie udongo yetu ya mababu zetu. Ni kuomba tu serikali yetu ya Kongo tuwe vigilant pamoja na wazalendo, tusimame imara, tusimame imara. Tunaomba serikali yetu ya Kongo, tunaomba serikali yetu ya Kongo tuwe imara, tukomboe nchi, tutetee nchi. Nchi yetu kwenye inaelekea fasi mbaya sana. Asante sana. Na wale wa autorité wote wenye wanasikiaka mgurumo ya risasi wanafika wanakimbilia Burundi. Hapa sasa ndio tutaona. Hapa sasa tutaona na wanani wakongomani na wanani wasiokuwa wakongomani. Nifika adui.
Mpaka kufika maeneo ya jioni, Kipupu ilikuwa ipo mikononi mwa magaidi wa M23. Taarifa za lala salama kutoka Kipupu zinasemaje? Moja kati ya taarifa za mwisho kabisa kuamkia siku hii ya leo zinasema baada ya kudhibitiwa haya maeneo na magaidi wa M23, wazalendo walirudi upya na kuweza tena kuchukua maeneo ya Kipupu, licha kwamba taarifa hizi za jioni bado hazijathibitishwa rasmi na Baraka1 TV.
Sawa sawa, ni habari za Kipupu. Vita vilipiganwa, adui alikuwa na nguvu, lakini wa vijana walijitahidi kupiga adui kutosha yeye, kumtosha Kiseke na Bindu mpaka tena kumfikisha Kipupu na kumtosha mpaka Kipupu. Ile ndio habari ya leo magharibi.
Baada ya taarifa hizo kutoka Kipupu, hali inazidi kuwa mbaya kwenye milima ya nyanja ya juu. M23 wanazidi kujitanua na pia upande wa Mitamba juu ya Uvira pia mazingira yanaendelea kuwa mabaya zaidi, na hivyo serikali inahitajika kuweza kuchukua mikono miwili kwa kupigana na magaidi wa M23. Tuingie ndani ya jiji la Uvira. Mazishi ya msanii Mr. Gave yavunja rekodi Uvira. Mr. Gave maarufu msanii ambaye ameweza kufanya mambo makubwa ndani ya jiji la Uvira, kuhamasisha jamii kuishi kwa pamoja, ushirikiano pamoja na mshikamano, nyimbo zenye mafunzo na zenye kuburudisha pia taifa pamoja na mataifa. Aliweza kuzikwa hiyo tarehe 24 za mwezi wa 7 2026, ni baada ya kupoteza maisha tarehe 16 za mwezi huu wa 7 2026 kutokana na sumu alokula kwa muda mchache. Mr. Gave ameweza kuheshimisha sanaa ya Uvira kwa vibwagizo vyake mbalimbali na pia kwa utu wake pamoja na ustaarabu ambao alikuwa akionyesha kwa watu mbalimbali ndani ya jiji na nje ya Uvira. Maelfu ya watu walijitokeza kwenye uwanja wa Taifa na pia barabarani wakati mwili wa marehemu ulitembea ndani ya barabara ya taifa nambari 5 ili kuweza kupewa heshima za mwisho. Gavana Jean-Jacques Elakano aliweza kuzungumza kwenye msiba huo, na pia meya wa jiji la Uvira alipewa nafasi pia ya kuzungumza kwenye msiba huo. Kauli ya meya wa jiji ni kutaka vijana ambao wana zaidi ya miaka 25 kujitahidi kuweza kuoa kabla ya mauti haijawafika. Mr. Gave alifariki bila kuwa na mke wala bila kuwa na mtoto kwa taarifa za awali. Jean-Jacques makamu gavana makamu Jean-Jacques Elakano alipochukua kauli pia alizungumzia kuhusiana na yale yaliyofanyika katika kuondoa maisha ya Mr. Gave, wala haitosaidia chochote kumwondoa mtu kwa uwezo wake, haimaanishi kwamba wewe ndiye utachukua nafasi yake. Badala yake ni kupoteza kilichokuwa bora kwa ajili ya taifa pia na kimataifa. Waliofanya hivi haimaanishi kwamba wao ndio watachukua nafasi yake, lakini wamepoteza kweli kweli. Na akachukulia mfano pia kwa wale wanaojaribu kuua baadhi ya viongozi katika nchi. Sio kwamba unapomuua kiongozi wa nchi wewe ndiye utachukua nafasi yake, ni kitu ngumu sana. Tunahitajika wote kuishi kwa ushirikiano wa amani pamoja na usaidizi wa mtu na mtu mwingine. Kutoka jijini Uvira, hayo ndiyo yalikuwa kwenye mazishi ya Mr. Gave ambaye amezikwa kwenye makaburi ya Uvira hiyo tarehe 24 za mwezi wa 7 2026. Hii ambayo kunasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Tunasikiliza matangazo haya kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga, Tembele, Kingsele, Kizabe, Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, ukiwa bado wako unasikiliza Baraka1 TV. Matangazo haya pia unayapata kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Tuingie huko nchini Marekani, jijini New York, pa kiongozi wa mahakama ya CPI Mr. Khan atupwa nje. Mahakama ya kitaifa ya kimataifa CPI, kiongozi wa mahakama ya kimataifa ICC Karim Khan ameweza kuwekwa pembeni kutokana na mashtaka yalikuwa yakimkabili ya unyanyasaji kingono. Kikao kilichofanyika siku ya Ijumaa tarehe 24 za mwezi wa 7 2026 kilichofanyika ndani ya jiji la New York nchini Marekani, ambako nchi 125 memba waliosaini katika Status ya Rome 82 zimeweza kuchagua kuondoka kwake, na huku pia nchi zingine 19 zikikataa na nchi 15 zimeweza kutokukubali ama kukataa kuondoka kwake. Tuingie tarafani Fizi ambako kiongozi wa tarafa la Fizi Sami Badibanga Kalonji azungumzia hali halisi ndani ya tarafa ya Fizi, vita pamoja na maendeleo yanayozidi kuonekana kuzorota ndani ya tarafa ya Fizi.
Hali ya usalama ndani ya tarafani Fizi leo siku ya tano tarehe 24 mwezi wa saba mwaka wa 2026 inabaki tafadhali kidogo. Kuhusu usalama ndani ya tarafani Fizi, jeshi la taifa FARDC inasema ya kwamba itafanya lolote ya kufanya nguvu kwa kufukuza waasi wa 23 wenye kudhibiti maeneo ya bilima birefu ya tarafani Fizi kule Minembwe, pamoja na wasaidizi wao wa VDP Wazalendo. Mnajua kwamba jeshi letu la taifa FARDC inajitahidi kweli kwa kufukuza wadui wenye kuya kuvamia maeneo ya bilima birefu vya tarafani Fizi tangia kijiji ya groupement ya Bashimunyaka Sida mu sekta ya Lulenge, kijiji ya Minembwe ilidhibitiwa na hawa wasi wa 23 kusaidiziwa na wa Red Tabara Twirwaneho wa majambazi wa kutoka nchi ya Kenya na nchi ya Somalia. Walidhibiti kijiji ya Minembwe na kando kando. Wakati hizi mavijiji vyote vilidhibitiwa na hawa wasi wa 23, wabinti na wanawake wengi walibakwa, watu wengi waliuawa na wakimbizi walipata mashida kati yao, kuko wenyewe waliuawa. Mabombo za kutoka Rwanda kupitia mandeke za vita za Rwanda ziliwahi kuanguka mavijiji vyenye wa raia wanaishi. Zizi mabomba zika bomola mamasomo, mavituo vya afya, mabalabala za vijijini, mambuzi, makondolo bilipata shida. Kuna watu wenyewe walilumia na wengi walikufa. Kwa leo tarafani Fizi tunasabia watu zaidi ya 50,000 walikufa. Tuna watoto wadogo wa shule ya msingi wenye walipata majali ya hizi mabombe, wako mavituo vya afya mbalimbali ndani ya tarafani Fizi. Hizi mavitendo vya kinyama vyenye kutendewa na hawa wasi wa 23 kumukijiji ya Kalingi, kijiji ya Mikenge, kijiji ya Pwenzero na kando kando. Tunaomba Umoja wa Mataifa kwa kufungula mashtaki na kutafuta namna kani ya kushika na kufunga hao wajambazi wote wenye walitarisha maisha ya wakaaji wenye hauna hatia, na hao wakaaji wote walikimbia, wako mu makambi mbalimbali, kuku wenye wako mu kambi ya kijiji ya Malicha. Kijiji ya Malicha ni kijiji ya groupement ya Balala Sud mu sekta ya Mtambala. Kuna watu wengi wenye walifika, wako 200 wenye walifika mu kijiji ya Malicha. Kuna wakimbizi wandani wengi wenye wako mu kijiji ya Mukera, kijiji ya Kichula, kijiji ya Kananda, Sebele na hapa Fizi Centre Kalembelembe. Hote wanataidi msaada kwa sababu mnajua kwamba tungali mkipwa, Na hizi kipo inataisha na mvula ikinyesha, au wakimbizi watakuwa na makumu na matatizo mengi sana. Tunaomba kwa viongozi yetu ya serikali kwa kuangalia ili jambo na kuangalia namna gani ya kuleta msaada na kusaidia hao ndugu zetu wenye wanateseka sana, wenye walikimbia mabombu ya jeshi ya Rwanda kule kubilima birefu ya Minembwe. Tunaomba ma vituo vya renseignement wala vituo vya sungusungu kuangalia namna gani wanapashwa kushika hawa wapashwa habari wenye kutumika na jeshi la Rwanda na mashiriki na majambazi ya shiriki na tatu wenye kupana habari za uongo, habari za kuleta hoka ndani ya wakahaji wa tarafani Fizi ya kusema ya kwamba wajambazi walishakamata Kanguli, walishakamata Nyakele, walishakamata kwa mlima wako Fizi Centre, wajambazi walishafika Mboko, walishakamata Lulimba. Hizi mahabari zote zinatolewa na hawa wapashwa habari wa jeshi la Rwanda wenye wanaishi Lubumbashi na wenye wanaishi Kinshasa, na ndio maana tunaomba jeshi letu pamoja na mavituo vya usalama kuangalia namna gani ya kushika hawa watu wote wenye kupitia mtandao wanaleta oka kubwa sana ndani ya wakahaji wa tarafani Fizi. Na ndio maana wakati tuliona ya kwamba maisha ya wakahaji iko hatarishio, tulifanya nguvu yote ya kukata rezo kwa kusaidia wakaji wabaki kimya na kumaliza vimoja kazi ya ndani yenye vyombo ya serikali na viongozi ya serikali wanatumika, na ndio maana tunaomba kwa vyombo ya serikali, vyombo ya usalama kwa kuangalia namna gani kwa kushika hawa wote wenye wanatoa habari ya bongo ya kuleta oka ndani ya wakaaji wa tarafani Fizi kwa kupitia mtandao ya kusema kama waasi walishakamata Mboko, walishakamata Fizi, walishakamata Lulimba, Misisi. Ni mabahari za ongo za kuleta hoka ndani ya wakaji na kutuma wakaji wakimbie, waache maeneo na waasi wakuye wadhibiti hizi maeneo. Na ndio maana vyombo vya serikali vifanye kazi, washike hao wote na wawapeleke mahakamani.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.